Mtazamaji wa UoI TV, hongera sana kwa kuwa nasi na leo tarehe 5 mwezi wa 5 mwaka 2022. Karibu sana katika taarifa habari kutoka hapa UoI TV, iliyosheheni mambo mbalimbali, hasa habari za UoI Inside, biashara na uchumi, kimataifa, michezo na burudani, pasipo kusahau msamiati wa leo. Jina langu naitwa Timothy Fimbo. Miongoni mwa habari ambazo tunazo siku ya leo ni pamoja na waasisi na wanachama wa shirika la Empower the Community wameadhimia mafunzo ya hedhi salama kwa wasichana wa shule za sekondari Iringa. Majeshi ya Urusi yaanza kushambulia kiwanda cha chuma cha Azovstal ndani ya mji wa Mariupol nchini Ukraine. Na katika michezo na burudani, timu ya wanafunzi wa Zanzibar chuo kikuu cha Iringa ichabanga vikali timu ya serikali ya wanafunzi wa kwa goli 2-1. Habari kamili. Kuelekea kilele cha siku ya hedhi salama duniani itakayofanyika tarehe 28 mwezi wa 6 mwaka 2022, waasisi na wanachama wa shirika the Empower the Community wameadhimia kutoa mafunzo kwa wasichana wa shule za sekondari Iringa ili kuelimisha jamii kuhusu umuhimu wa hedhi salama na kutoa taulo za kike. Kwa undani wa taarifa hii tuungane na Fadhili Kikoti.
Akizungumza na UoI TV baada ya kikao hicho, mwenyekiti na mwasisi wa shirika la Empower the Community, Sharifu Musa mkoani Iringa, amesema kutokana na changamoto zinazowakabili watoto wa kike mashuleni ikiwemo suala la hedhi salama, wao kama shirika lisilokuwa la kiserikali wameona waweze kutatua baadhi ya changamoto kwa baadhi ya shule zilizopo mkoani Iringa.
Mradi huu ambao unaitwa Beauty is Health au Uzuri ni Afya, ambao umelenga kuzifikia shule 10 za manispaa ya Iringa. Lengo kuu hasa la Beauty is Health au Uzuri ni Afya project. Project hii imelenga kwa ajili ya kutoa elimu kwa mtoto wa kike kuhusu hedhi salama, lakini pia kuelekea kwenye kilele cha siku ya hedhi duniani ambayo ni tarehe 28 mwezi wa 5.
Naye Muya Moses ambaye pia ni miongoni mwa waanzilishi wa shirika la Empower the Community amesema kuwa ni kuisaidia jamii katika nyanja tofauti tofauti.
Ukiwa na shilingi 200 changia, itasaidia kupata pedi. Ni waombe sana wanafamilia ya Empower the Community. Kuna watu wamechanga, lakini haikuzuii wewe kuto kuongeza kuchanga.
Kwa upande mwingine, baadhi ya wanachama wa shirika hilo ambao ni wanafunzi wa vyuo vikuu mkoani Iringa wameendelea kuhamasisha wenzao kujiunga na shirika hilo ili kuweza kushirikiana katika kutatua changamoto mbalimbali zilizopo kwenye jamii.
Kuja na mradi ama project inayosema Uzuri ni Afya, ambayo itadeal na kugawa taulo za kike kwenye shule tofauti tofauti mkoa wa Iringa. Kikubwa mi napenda kuwaambia watu wengi waweze kujiunga na organization yetu ya Empower the Community, kwa sababu sisi tunadili sana na wanajamii.
Hao ni waasisi na wanachama wa Empower the Community, shirika lisilokuwa la kiserikali ambalo limelenga kutoa elimu kwa wasichana wa shule za sekondari manispaa ya Iringa kuhusu hedhi salama. Nikiripoti kutoka viunga vya Blomquist, mimi ni Fadhili Kikoti wa UoI TV.
Mganga mfawidhi wa Iringa Lutheran Dispensary iliyopo Mzalendo amewaasa wanafunzi wa chuo kikuu cha Iringa kujua afya zao, kwani huduma ya matibabu ipo karibu wakati wote kama upimaji, dawa na ushauri kwa ujumla.
Kwa huduma zinazotolewa hapa kituoni ni huduma za wagonjwa wa nje kwa sasa, kwa maana huduma za OPD, wagonjwa wa nje, outpatient department, huduma za upimaji, huduma za ushauri nasaha, huduma za maabara. Ya kucheki afya sio lazima uwe mgonjwa. Unaweza siku ukaamua tu ukaja ukacheki hata wingi wa damu, ukacheki tu afya yako. Lakini pia eneo hili asilimia kama 85 limezungukwa na vijana ambao wanasoma chuo cha Iringa. Na tunajua umri wa vijana kuanzia miaka 18 na kuendelea mpaka 30 huko, hulka ni nyingi.
Nao baadhi ya wanafunzi wa chuo kikuu cha Iringa wanaopata huduma hiyo wameipongeza sana kituo hicho, hasa eneo la jirani na chuo, na kuwataka wanafunzi wengine kupima afya zao.
Ile dispensary iliyopo karibu na chuoni inatusaidia kupata huduma kwa ukaribu kwa sababu ipo karibu na chuo, na pia imetupunguzia gharama ya usafiri kufuata dispensary mbali. Pia nawaasa wanafunzi wenzangu wapate kwenda pale dispensary kwa sababu ipo karibu na chuo.
Kweli ni jambo ambalo ni sahihi kwa vijana. Swala la kucheki afya zao ni jambo ambalo ni la muhimu sana kwa afya zao, kwa sababu katika umri wa vijana wanafanya mambo mengi bila kujitahadharisha. Kwa ni vizuri zaidi tujitahidi kupima afya zetu mara kwa mara ili kujua maendeleo yetu ya afya inaendaje.
Mtazamaji wa UoI TV, hayo ndiyo yaliyosheheni ndani ya Chuo Kikuu cha Iringa. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea ni habari za biashara na uchumi zitakazotoa hapa na Jennifer Martin.
Wafanyabiashara wa bidhaa tofauti tofauti katika soko la Semtema mkoani Iringa wamesema wanatarajia mabadiliko makubwa katika biashara zao, ikiwa ni pamoja na ongezeko kwa wateja baada ya kutamatika kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wakizungumza na UoI TV, baadhi ya wafanyabiashara wamesema kuwa kwa sasa wanatarajia hali ya biashara kuwa nzuri, kwani wakati wa mwezi mtukufu wa Ramadhani mahitaji ya vyakula yalikuwa ni madogo, hivyo kufanya shughuli zao kukwama.
Nategemea biashara itakuwa vizuri kidogo, na si wateja wetu wakubwa sana ni wanachuo wa chuo kikuu hapo Iringa. Matarajio ni kwamba biashara itakuwa nzuri kidogo. Biashara itakuwa nzuri kidogo kwa sababu huu mwezi kuanzia mwezi wa sita ngapi, kuzingatia hata mavuno kidogo hapa yatakuwa kama mafuta yatashuka bei, unaona, na vitu vingine, bidhaa mbalimbali malighafi zitakuwa zinapatikana patikana.
Nao wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa ambao wengi wao ni wateja wa bidhaa hizo wamesema baada ya mfungo kuisha wanatarajia kuona bidhaa za vyakula zikishuka bei.
Mimi ninachotarajia, kwa sababu watu walifunga vitu, baadhi walikuwa wanunui.
Magonjwa, matetemeko, matetesi ya vita ni ishara ambayo Bwana Yesu Kristo alisema iko mlangoni sasa, iko mlangoni.
Kwa hiyo naona matarajio katika hao watu waliofungulia bidhaa au biashara itakuwa inatoka, kwa sababu watu watakuwa wamefunguliwa, watakuwa wanakula asubuhi, mchana, jioni kama kawaida.
Kusema wakati umekwisha. Kuja kwa Bwana.
Kwa hiyo biashara itatoka nayo pia.
Vyakula wakati wa Ramadhani hii vilipanda kwa sababu ya uwepo wa watu wachache, kwa sababu watu wengi walikuwa wamefunga. Baada ya mfungo huu vyakula huenda vikashuka bei na vikaanza kuuzwa kwa bei ya kawaida.
Hayo ni baadhi ya maoni ya wanafunzi na wafanyabiashara. Nikiripoti kutoka viunga vya Nuru Mpya, mimi ni Jennifer Martin wa UoI TV.
Asante sana Jennifer Martin kwa habari za biashara na uchumi. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea ni habari za kimataifa zitakazosomwa na Samson Daudi.
Bunge la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo limekubali mswada wa kurekebisha sheria ya uchaguzi na kuhitaji mikutano mingine kuandaliwa ili kuichunguza kwa umakini sheria hiyo kabla ya kuanza kutumika. Wabunge wa J13 watahitajika kuendelea kujibu maswali mbalimbali yatakayoendelea kuulizwa katika vikao vijavyo kutoka kwa wabunge wa vyama vingine ili ombi la mswada huo uliopendekezwa kupitishwa na kuwa sheria rasmi ya uchaguzi. Na huku uchaguzi mkuu ukitarajiwa kufanyika mnamo Disemba 2023 nchini humo.
Na sasa tuelekee kule nchini Ukraine ambapo tunaarifiwa kuwa majeshi ya Urusi yameanza kukishambulia kiwanda cha chuma cha Azovstal kinachopatikana ndani ya mji wa Mariupol ambao unaonekana kushambuliwa kwa mfululizo wa mabomu tangu uvamizi wa Urusi nchini Ukraine ulipoanza Februari 24 mwaka huu. Mashambulizi haya yalikuwa ni moja ya mashambulizi yaliyofanywa siku ya Jumanne nchini kote Ukraine ambapo vifo vya watu 21 waliouawa vimethibitishwa na serikali ya Ukraine katika eneo la mji wa Donetsk mashariki mwa nchi hiyo. Naibu kamanda wa jeshi la Ukraine Azov Sviatoslav Palama amethibitisha kuwa Urusi imekishambulia kiwanda cha Azovstal kwa magari ya kivita na vifaru, lakini pia Rais Volodymyr Zelensky amesema kuwa mashambulizi ya sasa ya Urusi yanaonyesha Urusi haina lengo la operesheni ya kijeshi kama ilivyokuwa lengo lake hapo awali.
Asante sana Samson Daudi kwa habari hizo za kimataifa. Tupate tangazo fupi, tukirejea ni habari za michezo na burudani zitakazosoma hapa na Shafi Ngole.
Mchezo baina ya serikali ya wanafunzi dhidi ya wanafunzi wa Zanzibar chuo kikuu cha Iringa umetamatika kwa timu ya wanafunzi wa Zanzibar kushinda goli 2-1, ambapo magoli ya Zanzibar yaliwekwa kimiani na Othman Othman kunako dakika 17, Omar Kombo kunako dakika 39, huku goli pekee la kufutia machozi ya timu ya serikali ya wanafunzi likiwekwa na Kevin Ndimbo kunako dakika 78 ya mchezo huo. Baada ya mchezo huo kutamatika, UoI TV ilifanikiwa kuzungumza na makocha na manahodha wa pande zote mbili, kila mmoja akijisifia timu yake vizuri, kusisitiza kuwa mchezo huo ulipigwa ikiwa ni sehemu ya kusherehekea sikukuu za Idi ambazo ilihusisha waumini wa Kiislamu wa ulimwenguni kote.
Matokeo ni kama unavyoyaona, timu imecheza vizuri, wachezaji wamejituma na mwisho wa siku ambayo yuko vizuri anaonekana. Mchezo huu ulikuwa ni kwa ajili ya kudumisha tu urafiki. Mechi ya serikali ya wanafunzi na Wazanzibari, serikali walituomba mechi kwa lengo tu la kudumisha urafiki.
Kwa kiasi kikubwa vijana wangu wamefanya kwa nafasi yao, lakini kulingana na changamoto ya uwanja kidogo imekuwa ni changamoto. Hatukutarajia kwamba tutakutana na uwanja wa namna hii. Kwa maana yake malengo na madhumuni na yale ambayo niliwaelekeza yanafeli kwa namna moja ama nyingine kulingana na changamoto ya uwanja. Muda tuliopata kwa ajili ya maandalizi ya mechi ni muda mfupi sana ukilinganisha na game yenyewe tuliokuja kukutana nayo.
Mchezo ulikuwa mzuri na siwezi kuongelea sana kwa sababu tumejitahidi sana na tunashukuru Mungu tumepata matokeo mazuri.
Tumefungwa na Wazanzibari, lakini game mbili zote za nyuma tulizocheza na staff zote tulishinda. Kwa hiyo leo tumepata changamoto ya kujua kwamba tunahitaji kufanya mazoezi ili tuweze kushinda.
Aidha, katika mchezo huo mchezaji Othman Othman wa timu ya wanafunzi wanaotokea Zanzibar ameibuka nyota wa mchezo huo.
Nikiripoti kutoka uwanja wa Kigonzile, ni mimi Shafii Saleh Ngole wa UoI Television.
Naam, huyo alikuwa ni Shafi Ngole akitufikisha tamati habari za michezo na burudani. Kabla ya kuhitimisha taarifa yetu ya habari kutoka hapa UoI TV, tupate msamiati wa leo kutoka kwa Moses Mbwambo.
Ni siku nyingine tena mtazamaji wa UoI TV, tunakutana katika kipengele hiki cha msamiati wa leo chenye lengo la kuhakikisha tunakikuza Kiswahili nchini Tanzania na hata duniani kote. Karibu katika kipengele hiki, na leo tumekuandalia msamiati unaosema kwamba kite. Nini maana ya kite? Kite ni hofu au woga unaomwingia mtu kutokana na kusikia tukio baya au la kutisha. Kite ni hofu au woga unaomwingia mtu kutokana na kusikia tukio baya au la kutisha. Ndiyo maana halisi ya kite. Na kwa sasa tutajiunga na mmoja wa wanafunzi kutoka katika viunga vya Chuo Kikuu cha Iringa. Yeye ataenda kutungia sentensi kutokana na msamiati unaosema kite.
Kwa jina naitwa Pendo Stanley kutoka Chuo Kikuu cha Iringa. Napenda kutunga sentensi kwa kutumia msamiati wa kite. Maria Alipatwa na kite baada ya kusikia matokeo yametoka.
Maria alipatwa kite baada ya kusikia taarifa ya kifo cha mama wa rafiki yake. Ndivyo tunavyotamatisha msamiati wa leo kutoka hapa UoI TV. Tukutane tena katika msamiati wa kesho. Jina langu ni Moses Mbwambo wa UoI TV.
Hiyo ndiyo maana halisi ya kite. Mbwa alipoingia jikoni kula mboga zote, nilipata kite. Asante sana mtazamaji, mpaka hapa ndio mwisho wa habari kutoka hapa UoI TV. Tafadhali unaweza ukatufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii kama vile Twitter, Facebook na Instagram @UoITV. Kumbuka habari hizi ni kwa ajili yako, mwambie mwenzako UoI TV bado tunalonga kidigitali. Jina langu naitwa Timothy Fimbo, kwa heri.